Sema kwa ajili hii. Shika jirani yako mkono, mwambie kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako
Na kushika siku zote mausia
na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake.
na amri zake na hukumu zake na maagizo yake.
Rudia,
Narudia au tulia.
rudia.
Kwa ajili hii
Kwa ajili hii, kwa ajili hii, kwa ajili gani?
mpende
Mpende Bwana Mungu wako ukashike nini?
na kushika siku zote
Na kushika siku zote mausia yake
na amri zake na hukumu zake na maagizo yake.
na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Ulishuka Misri mkiwa wachache kule nchi ya ugenini, Mungu akawaongeza. Mlikuwa watu 70, sio 70,000, watu 70, lakini Mungu amewafanya kuwa kama nyota za mbinguni.
Amen.
Waokovu walikuwa wachache. Hata DNPC hapa Dongobesh ilikuwa watu wachache. Wakati Nikola Yesaya alipookoka, Nikola, watu walikuwa wangapi? Wachache wangapi? Kuna idadi? Hatueleweki eleweki, hatuna mahali pa kuabudu. Tulikuwa tunaitwa dini ya kwa Kitudai. Sema dini ya kwa Kitudai. Kitudai ni nani? Au dini ya kwa Juliana, kwa sababu hapakuwa na mahali pa kuabudu. Kwa hiyo familia ya Mzee Danieli Mukirenya na familia ya Mwalimu Juliano Shaka. Lakini leo Mungu ametufanya kwa wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Kushika mausia yake yote, amri zake, hukumu zake na maagizo yake. Katibu alisoma mstari wa 7 kwamba umeona kazi ile kuu aliyofanya Bwana. Hata unapoabudu katika jengo hili, hebu angalia juu, angalia chini, hii kazi nani imefanya? Nani amekuwezesha ukatoa sadaka na michango mbalimbali? Si Mungu amekuwezesha?
Amen.
Haya, twende mstari wa 8 hadi ule wa 12. Soma sasa.
Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo,
Yaangalieni maagizo yote. Asubuhi niliwaambia, kama wewe mume ulikuja asubuhi, mwambie mke wako nimepewa maagizo leo na Mungu. Kama ni mke ulihudhuria, mwambie mume nimepewa maagizo na Mungu.
mpate kuwa na nguvu.
Rudia tena.
Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote
Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo.
mpate kuwa na nguvu
Wangapi wanapenda nguvu? Kwa nini kanisa tunakosa nguvu ya kufanya kazi? Hatushiki mausia ya Mungu yote, amri zake, hukumu zake, wala maagizo yake. Mpate kuwa na nguvu
na kuingia mkaimiliki nchi
na kuingia mkaimiliki nchi
muivukayo kuimiliki.
mwivukiayo kuimiliki. Tumetoka mwaka 2025, tumeingia mwaka wa 2026 ili tuumiliki.
Amen. Amen. Nanyi mpate kuzifanya sikukuu zenu, siku zenu,
Sio sikukuu tena, mpate kuzifanya.
siku zenu.
Wangapi wanapenda kufanya siku zao kuwa nyingi?
Amen.
Kama sio wokovu wa Yesu, siku zako zingelikwisha kuisha. Siku zako zinaendelea kwa sababu ya Yesu.
Juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu,
Juu ya nchi Bwana aliyoapia baba zako
ya kuwa atawapa wao na kizazi
ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, wewe na kizazi chako na uzao wako.
na kizazi.
Umejaliwa kuona mwaka wa 2026. Sio sababu ya kumshangilia Mungu. Wengine wamesema sijaugua, kama Yusufu alivyokuwa anaeleza hapa, Bwana analinda.
Nchi imiminikayo maziwa na asali.
Asubuhi madaktari walikuwepo. Nchi imiminikayo maziwa na asali. Sema maziwa hayana kemikali, asali haina nini?
Kemikali.
Nani alimpa nyuki akili ya kutengeneza asali? Si ni Mungu?
Kwa kuwa nchi muingiayo
Kwa kuwa nchi muiingiayo kuimiliki
kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka,
si mfano wa nchi ya Misri mliotoka. Maisha ndani ya wokovu ni tofauti kabisa na yale ya kipagani na yale ya kidini, maana maisha haya yanaongozwa na Mungu mwenyewe.
uliyokuwa ukipanda mbegu zako humo
Fanye uliokuwa ukipanda mbegu zako humo
na kuinyesheleza kwa mguu wako
na kuinyesheleza kwa mguu wako. Wakati mwingine unachota maji wapi? Mtoni,
kama shamba la mboga.
kama shamba la mboga. Eti kwa mboga tu peke yake utaishi? Bustani ya mboga?
Mstari wa 11.
Ndio.
Lakini nchi muivukiayo kuimiliki,
Nchi muivukiayo kuimiliki
nchi ya vilima na mabonde,
ni nchi ya milima na mabonde, ni ile Kanaani ambayo wana wa Israeli walikuwa wamepewa.
nayo hunyeshwa maji ya mvua ya mbinguni.
Nayo unyeshwa au unyeshewa, sema unyeshewa mvua, mvua ya maji, sema unyeshewa maji. Maji, wangapi wanapenda maji ya mvua ya mbinguni?
Mstari wa 12. Nayo ni nchi itunzayo Bwana Mungu wako,
Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako.
macho ya Bwana Mungu wako
Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake
ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka
tangu mwanzo, sema tangu mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo macho ya Mungu yako juu ya mwaka huu. Naomba watu watatu waje hapa.
hata mwisho wa
Njoni msimame hapa. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu, ya juu.
ya juu yake.
Mjipange mistari mitatu. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sogea mpaka kwenye chombo hicho. Sasa hapo tuseme ni mwanzo wa mwaka. Sema ni mwanzo wa mwaka. Tuseme ukuta huu ni mwanzo wa mwaka. Safari imeanza. Sema safari imeanza hadi mwisho wa mwaka. Nikisema 1 2 3, mnatembea mpaka mfike ukuta ule. 1 2 3. Safari imeanza, sio haraka haraka. Ndio namna hiyo mpaka ufike mwisho wa mwaka. Kwa hiyo macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake toka mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Una wasiwasi gani? Asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Wapeni makofi. Mungu ana macho mangapi? Mawili. Haya, kwa asubuhi umejua. Zakaria mlango ule wa 4 mstari wa 10, naomba upate kusoma. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake toka mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Karibu kusoma. Hakuna huko nyuma msomaji. DNPC Bonde la Baraka tujifunze, ama sivyo kanisa lote tutaingia kwenye chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Zakaria mlango wa 4 mstari wa 10.
Karibu.
Maana ni nani aliyeidharau siku ya
Tatizo letu tunataka mambo makubwa wakati yale madogo hatuyafanyi. Unataka kwenda kufanya huduma kubwa, ile ndogo hutaki. Ndogo mwagilia haya maua, Mungu atakubariki.
Kwa kuwa watafurahi,
Kwa kuwa watafurahi
nao wataiona timazi katika
nao wataiona timazi katika mikono ya nani?
Zerubabeli.
Ya Zerubabeli.
Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana.
Hizi saba, sema hizi saba ndizo macho ya nani? Yafanyaje?
Yapiga mbio huku na huko
Sema yapige mbio huko na huko duniani kote.
duniani mote.
Hebu muulize jirani yako, hivi ukikutana na mtu mwenye macho saba utafanyaje? Utamsalimia? Nikuulize wewe. Kwa Siku sita Mungu alifanya kazi, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo kama vile ambavyo siku ziko saba, ndio maana haturuhusiwi kumwona Mungu na macho haya. Hata tunaposema Musa alimwona Mungu uso, sio uso moja kwa moja, ni umbo la Mungu, kwa sababu Mungu ni wa utukufu, wa utukufu sana. Mithali 15 mstari wa 3. Hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani kote, yanapiga mbio. Sasa hivi Mungu anaona Marekani, anaona Urusi, anaona Tanzania, anaona siri zote zilizojificha. Ndio maana tunasema acheni Mungu aitwe kuwa Mungu. Hebu soma Mithali 15 mstari wa 3, neno linasema nini?
Macho ya Bwana
Macho ya Bwana yako kila mahali,
yako kila kumchunguza mbaya na mwema.
yakimchunguza mbaya na mwema. Wakati mwingine wewe unasema huyu ni mtu mbaya, yule ni mzuri, kumbe yule mzuri unayemdhania ndiye mbaya, yule mbaya ambaye wewe unamwona. Ndio maana vijana usiku jana, vijana Baraka alifungua mlango akasema mwaka 2026 mimi nahitaji kuoa. Ameweka wazi hitaji hilo, tumewaombea vijana. Kwa macho ya kimwili unaweza kuona huyu anafaa kuwa mume, huyu anafaa kuwa mke, lakini usipokuwa na macho ya ndani ni shida. Kumbe wewe umeona sura ya nje, ndani. Biblia inasema nje ni kondoo, ndani ni nini? Ni mbwa mwitu. Sasa utamtambuaje? Kwa hiyo watoto au vijana wa kike wasichana, kuwa na macho ya kiroho ili mbwa mwitu asikuoe. Mbwa mwitu akikuoa au na wewe usije ukamwoa Delila. Tunakwenda pamoja. Kuna wimbo ule unaimba, Samsoni unakiri wangu. 2 3. Kama nini? Amri tatu tu ndizo zinahusika na Mungu. Ya kwanza katika Torati, pende anasema mimi ndimi, usiwe na nini. Ya pili, hata Torati hawajui, amri 10 za Mungu hawajui. Unajua wakati mwingine tusiwe watu wa ajabu ajabu wa Pentekoste. Amri ya pili, usilitaje bure. Ya tatu, uitakase. Wengine hata Jumapili ni shida. Saa hii kama tutaenda kuwakagua, wengine wanalima shambani. Asema mvua itaniacha. Wewe ndio ulileta mvua. Sasa kuanzia amri ya 4, sema ya 4 hadi ya 10 ni mtu na mtu, sio mtu na Mungu. Ya 4 inasemaje? Waheshimu baba yako na hii ni kati ya Mungu na mtu au mtu na mtu? Hivi zawadi yetu ni mwanangu, unaona ni kiongozi, lakini sasa ni afisa, mimi ni baba yake. Inabidi